Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni tusikilize maisha ya watakatifu, na leo tunamsikiliza Mtakatifu Padre Pio wa Pietrelcina. Mtakatifu Padre Pio alikuwa ni mmoja kati ya watoto 8 wa Baba Forgione na Mama Maria, ambapo watatu kati yao walifariki wakiwa bado wadogo. Wazazi hao walikuwa wakulima wadogo wadogo. Mtakatifu Padre Pio alizaliwa tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka 1887 kusini mwa Italia katika mji wa Pietrelcina. Alipewa jina la Francisco kwa heshima ya Mtakatifu Francisco wa Asizi. Familia yao haikuwa tajiri, lakini waliishi maisha yaliyojawa na utajiri wa mapendo na amani. Hawakuwa na vitu vya ziada, ingawa mama yao alijitahidi kuwahudumia na kuwatunza watoto vizuri. Kwa moyo wake wa ukarimu, Mama Maria alipenda daima kwenda kuchukua matunda shambani na kuyagawa kwa familia maskini. Jambo hili lilichangia sana kukuza fadhila ndani ya Francisco Forgione ambaye ni Mtakatifu Padre Pio sasa. Familia hii kweli ilikuwa nyumba ya sala, kwa sababu pamoja na mambo mengine walizoea kusali pamoja sala ya Rozari Takatifu kila siku usiku kabla ya kulala. Tangu utoto wake, Francisco alionekana kuwa amejaliwa neema ya kuwa na vipaji vingi vya pekee na alikubalika kwa imani yake thabiti na moyo wa mapendo na bidii katika sala. Alijaliwa neema ya kuwaona Yesu Kristo na Maria, Bikira Maria pamoja na malaika wake mlinzi. Alipokuwa na umri wa miaka 10, Francisco alipata hamu ya kujiunga na shirika la ndugu wadogo wa Francisco wa Kapuchini. Mwaka huo huo alisikia mahubiri mazuri sana yaliyomfanya atambue uzito wa wito wake wa kuwa mtawa. Kwa bahati nzuri, wakati huo akiwa bado na mvuto wa kuishi maisha ya kitawa, alitokea ndugu mmoja jina lake Campillo, Mkapuchini huyu, aliyetembelea huko Pietrelcina. Campillo aliishi vizuri sana fadhila za unyenyekevu na udogo. Mambo haya yalizidi kuamsha zaidi hamu ya Francisco, hata akaamua kuwataarifu wazazi wake juu ya nia yake njema. Mara baada ya taarifa hiyo, wazazi wake walifanya kila namna inayowezekana ili kumsaidia mtoto wao atambue vyema wito wake. Mwaka 1903 alijiunga na shirika la ndugu wadogo wa Francisco wa Kapuchini huko Morcone na akachukua jina la Ndugu Pio kwa heshima ya Baba Mtakatifu Papa Pius wa 5 aliyekuwa mtakatifu msimamizi wa mji wa Pietrelcina. Alifunga nadhiri za kitawa mwaka 1907 na akapewa daraja takatifu la upadre mwaka 1910. Daima Padre Pio alionekana akiwa katika hali ya unyenyekevu, tafakari, utulivu na mwenye moyo wa sala. Upendo wake kwa Yesu wa Ekaristi ulikuwa kama moto uwakao. Alizoea kusema, ni rahisi dunia kuwapo bila jua kuliko kuwa bila misa takatifu. Alikuwa na upendo wa pekee kwa mafukara na daima alifanya bidii ya kutafuta wokovu wa wakosefu, yani wa dhambi. Lakini pia misa nzuri iliyoadhimishwa na Padre Pio ilitumia muda mrefu kwa sababu ya ukimya mrefu na tafakari ya kina. Alipoulizwa ni kwa nini alitumia muda mrefu katika misa takatifu tofauti na mapadri wengine, alijibu, Mungu mwenyewe anajua kwamba nataka kuadhimisha misa kama mapadri wengine, lakini nashindwa. Padre Pio alikuwa na mazoea ya kuungama kila baada ya masaa 10 au baada ya masaa 12. Alitumia muda wake mwingi zaidi kuungamisha. Mtu aliyetenda dhambi ya mauti aliondolewa na kusamehewa dhambi kwa sakramenti ya kitubio kupitia Padre Pio. Alisema, najisikia kama vile natembea hewani au naelea. Kama ilivyokuwa utotoni, Padre Pio katika maisha yake aliendelea kupata mateso makali sana kwa sababu ya afya yake iliyoanza kumsumbua tangu akiwa na umri mdogo. Pia alipata majaribu mengi na makali toka kwa shetani. Mara kwa mara shetani aliposhindwa kumwangusha Padre Pio katika dhambi, alimwadhibu mtakatifu huyo kwa mapigo mbalimbali makali. Pio alikimbilia msaada wa malaika wake mlinzi pamoja na kwa Yesu na Bikira Maria wakati wa mapambano.
Tarehe 20 Septemba mwaka 1918, Padre Pio akiwa amepiga magoti na kusali mbele ya Yesu msulubiwa kama ilivyokuwa kwa somo wake Mtakatifu Francisco wa Asizi, Pio alipokea alama ya madonda matakatifu toka kwa msulubiwa. Madonda hayo yalidumu kwa muda wa miaka 50 hadi alipofariki dunia. Daktari aliyemchunguza Padre Pio alisema hakuna sababu yoyote ya asili iliyosababisha vidonda hivyo. Vidonda hivyo havikuathiriwa na kitu chochote na wala havikupona, bali vilinukia kama mawaridi na kuvuja damu mpaka kifo chake. Padre Pio alipoulizwa kama alihisi maumivu yoyote ya vidonda alijibu, unadhani Bwana amenipa madonda haya kama mapambo? Mbali na muujiza huu wa madonda matakatifu toka kwa Yesu msulubiwa, Pio alijaliwa pia zawadi ya unabii, uwezo wa kuonekana sehemu mbili kwa wakati mmoja. Sio rahisi jambo kama hili. Ina bilocation, spirit of bilocation, kuonekana sehemu moja kwa wakati, kuonekana sehemu mbili kwa wakati mmoja. Kwa mfano, mimi sasa hivi niko Moshi, alafu hapo hapo nionekane nipo Dar es Salaam. Hatiego, sio rahisi. Padre Pio alikuwa na hii karama ni Mungu alimpatia, na pia alikuwa na uwezo wa kutambua mioyo ya watu hasa wakati wa kitubio, wakati wa sakramenti ya kitubio. Kwa mfano huu, mtu aliposahau au alipoamua kutaja dhambi fulani au kuiacha kuitaja dhambi fulani wakati wa maungamo kwa makusudi, Padre Pio alimueleza mtu huyo wazi wazi na tena kwa ukali. Kwa hakika watu wengi walifaidi huduma yake ya kiroho. Padre Pio alikuwa padre wa kwanza kupewa zawadi ya madonda matakatifu. Kabla ya kufikisha umri wa miaka 30, alikuwa tayari amefikia hatua ya juu ya kiroho iitwayo muungano, au Waingereza wanasema ecstasy. Alipendelea sana kusali sala ya Rozari Takatifu na alikuwa na upendo wa pekee kwa Yesu na Bikira Maria. Pia aliwahimiza sana waamini wengine kusali sala ya Rozari Takatifu. Alizoea kuambia watoto wake wa kiroho hivi, wanangu, Rozari. Alipenda na alisisitiza sana kuwaombea marehemu akisema, ni lazima tufanye toharani kuwa tupu kwa njia ya sala zetu. Aliishi vyema fadhila za Kifransisko na maisha ya kujinyima, huku akifanya kazi ya huduma kwa muda wa masaa 19 akishughulikia wokovu wake na wokovu wa watu wengine. Alifanikiwa kuwarudisha maelfu ya wanaume na wanawake katika imani Katoliki. Padre Pio hakusita kukemea jambo kwa msisitizo na kwa ukali alipoona yanatendeka yasiyo sahihi. Dada mauti, yaani kifo, alimfikia Padre Pio tarehe 23 Septemba mwaka 1968 akiwa ameshika rozari mikononi kama ilivyokuwa kawaida yake. Maneno yake ya mwisho yalikuwa Yesu Maria, Yesu Maria. Maneno haya aliyatamka mara kwa mara kabla ya kifo chake. Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili alimtangaza Padre Pio kuwa mtakatifu tarehe 16 Juni mwaka 2002 katika misa ya kihistoria iliyohudhuriwa na watu wengi sana huko Vatican. Kanisa huadhimisha kumbukumbu yake tarehe 23 Septemba kila mwaka. Katika mwaka wa Jubilei ya huruma ya Mungu, ilikuwa mwaka 2016 2017, Baba Mtakatifu Francisco alipendelea sana kutumia mfano wa Mtakatifu Padre Pio, akiwahimiza Wakristo wa Katoliki kumwendea na kumrudia Mungu katika sakramenti ya kitubio. Aliwahimiza sana mapadre kuwa wajumbe wa huruma ya Mungu kwa kufuata mfano wa Mtakatifu Padre Pio. Katika siku za uhai wake, Padre Pio alisema, baada ya kifo changu nitafanya zaidi. Pia aliongeza kuwa utume wangu kamili utaanza baada ya kifo changu. Bila shaka alikuwa na maana ya kuwaombea wanadamu. Kwa hakika maneno haya yanadhihirisha ukweli wake mpaka sasa, kutokana na watu wengi sana wanaopata na kufaidi msaada wa maombezi yake. Huko San Giovanni Rotondo, Italia, mahali alipoishi Mtakatifu Padre Pio na sasa amezikwa, kuna kituo kikubwa sana cha hija ambapo inakadiriwa kwamba wanafika wahujaji zaidi ya milioni 8 kila mwaka. Kituo hiki ni ushuhuda mkubwa na hudhihirisha utukufu wa Mungu ndani ya mtakatifu huyu, na kinasaidia sana uongofu wa roho nyingi. Mtakatifu Padre Pio utuombee. Wale wafuasi wote wa Mtakatifu Padre Pio, wale wanaompenda Padre Pio, na mimi nikiwa mmoja wapo, nakumbuka hata ile shajara yangu ya Asali Mubashara nimemweka Padre Pio, mtakatifu huyu, Mtakatifu Padre Pio, mtakatifu ambaye anatenda miujiza mingi. Tumuombe basi atuombee na sisi tuweze kuwa watakatifu kama yeye. Nakutakia siku njema. Mwenyezi Mungu akubariki na kukulinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.